Diogo Jota.
Yeah, ni striker wa Liverpool na timu ya taifa ya Ureno. Diogo Jota amefariki leo, na nadhani kitu ambacho kinaumiza watu wengi ni umri wake.
Yeah.
Ya, umri wake bado ni mdogo, anaweza kuonesha katika career yake nini ambacho anacho, lakini pia kwa upande wa familia yake inasemekana ni siku 5 tu nyuma alikuwa ametoka kwenye kufunga ndoa na mke wake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linaumiza, hata kama sio mpenzi na mshabiki wa Liverpool, lakini ni mpenzi wa mpira kiujumla, utakuwa umeona ni swala gani ambalo limeikumba tasnia ya mpira.
Okay. Kweli.
Nadhani Liverpool pamoja na Ureno wamepoteza mtu muhimu sana kwenye vikosi vyao. Nadhani Liverpool baada ya sekeseke la Darwin Núñez kutaka kuondoka, pia Cody Gakpo hajawa na msimu mzuri, amekuwa na ingia toka sana, amekuwa anacheza kama wings, lakini Liverpool iliamini ni replacement sahihi sana ya kucheza kama number 9.
Yes. Yeah.
Sasa inahitajika Liverpool pia waingie sokoni, kwa sababu walikuwa wanatajwa na wenyewe kama wanamwania sana Victor Gyökeres kutoka Sporting Lisbon.
Yeah.
Lakini kwa timu ya taifa ya Ureno ni pigo kubwa sana, kwa sababu tunajua umri wa Cristiano Ronaldo, umri wake ni mkubwa na wanaenda kwenye mashindano ya World Cup mwakani.
Yeah.
Nadhani ilikuwa ni mtu sahihi ambao ataweza kucheza katika namba 9 ile pale timu ya taifa ya Ureno. Nadhani inaumiza sana, inaumiza kama mpenda soka na kama watu mfuatilia Diogo Jota. Amekuwa ni mtu mwenye kaliba upambanaji uwanjani, anajua ni nini anafanya. Goli lake la mwisho, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, aliifunga Everton katika uwanja wa Anfield.
Yeah. Yeah.
Nadhani ndo rekodi yake ya mwisho tumeona ya ilifanyika Anfield pale.
Merseyside derby hiyo.
Nadhani mashabiki wengi sana, hata kama sio mshabiki wa Liverpool, lakini wa Man United tumeona wanapeleka mashada, wanaonesha ni nini upendo wa mpira, ni jinsi gani mpira unaumiza katika baadhi ya nyakati.
Yeah.
Unajua mpira huwa kila mtu anatamani kuonesha alichonacho, na Diogo Jota amepambana sana Wolverhampton, ameenda Ureno, amerudi tena Wolves, kaenda Liverpool.
Wazi.
Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambao tulitamani aendelee kuipambania career yake, lakini sisi binadamu bana huwa tunatembea, lakini huwa ni marehemu watarajiwa.
Kabisa. Ni siku chache zimepita akitoka kubeba ubingwa na timu ya taifa ya Ureno.
Kwenye National League, UEFA National League.
Yes. Kwa sababu alikuwa anatumika kama backup player, lakini alikuwa anauwasha moto vizuri tu.
Yeah. Sana.
Liverpool hakuna doubt.
Yeah, yani akiingia as a super sub ni nini ambacho Arne Slot alikuwa anakipata kwa Diogo Jota, na nadhani hata simanzi ya Cristiano Ronaldo kwenye mitandao yake ya kijamii imeonyesha, amesema ni siku chache tu tumetoka kushinda ubingwa UEFA Nation League na siku chache tumetoka kwenye tukio lako la ndoa, lakini ni kitu ambacho kinateka hisia, na ukiwa ni mtu wa football unajua ni nini Ronaldo anamaanisha.
Tumetoka kushinda ubingwa ya
Kwa hiyo kikubwa kilichobaki ni kuenzi aliyoyafanya, ni kuenzi career yake, na nadhani kitu ambacho Liverpool wamekifanya ni kizuri.
Yeah.
Wametoa taarifa kwamba watakuwa bega kwa bega na familia ya Diogo Jota.
Yes, na bendera inapepea nusu mlingoti eh.
Ya mpaka sasa hivi ishapepea nusu mlingoti pale Anfield.
Moja. Sio mara ya kwanza kushuhudia kifo cha mchezaji ambaye yuko active hasa kwenye ajali.
Ya.
Tunakumbuka ajali ya vifo vya wachezaji wa Zambia,
Sio Zambia tu, kuna mchezaji ya Manchester, kuna mchezaji mmoja alikuwa anatoka nadhani ni timu ya France, anaenda Cardiff City, alikuwa anaenda kwa ndege ya Emiliano Sala nadhani
Manchester pia. Yeah. Ya Emiliano Sala. Mpaka sasa hivi taarifa ambazo mimi ninazo wanasema mpaka sasa hivi mwili wa Emiliano Sala hujapatikana.
ya mpaka hivi leo, kwa sababu mara ya mwisho walikuwa wanachunguza hata kwenye maji wapi ili wapate, lakini hawakuweza kuupata.
Mpaka hivi leo. Yeah. Hakuweza kupata, na huyo ni miongoni mwa wachezaji ambao walifariki kipindi ambacho bado yuko active, na usajili wake, fedha usajili mpaka leo Cardiff wanadai.
Ya. Ya.
Tulipeni basi hela hata nusu, lakini bado.
Hata nusu walikuwa wanataka. Ya. Ya.
Lakini wachezaji wengine ambao waliwahi kuacha simanzi kwenye ulimwengu wa soka kwa kufariki kwa ajali kipindi ambacho bado wako active. Umetaja ajali ya Emiliano Sala ambao nadhani ukiachana ajali ya Jota, hii ilikuwa ajali ambayo iliacha huzuni kubwa.
Ya. Sana sana.
Ya, na hii ilitokea alikuwa anatoka Nantes anaenda kujiunga na ile ilikuwa ni private jet ya ambayo ilikuwa na raia wachache.
Nantes anaenda Cardiff na Cardiff. Ya, kwa sababu ya
Yes. Hatutaacha kusahau kifo cha Patrick Mutesa Mafisango.
Tanzania hapo Simba Sports Club.
Yes, ilikuwa ni mwaka 2012 ambaye alikuwa akipiga klabu ya Simba na timu ya taifa ya Rwanda, ambaye alifariki tarehe 17 mwaka 2012 kwa ajali ya gari iliyotokea eneo la Keko kule Dar es Salaam, na siku chache baada ya msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 11-12, ambapo Simba pia walitoa ubingwa.
Yeah. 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 Kutamatika. Yeah.
Skendo kibao kwamba sijui hela za rambirambi zimefanywa nini.
Zimeliwa, maneno yalikuwa ni mengi.
Yeah. Hiyo ni miongoni mwa ajali ambayo hiyo tena tulishuhudia, watu walishuhudia kwa sababu kuna mchezaji ambaye anakipiga ligi kuu ya Tanzania.
Tanzania ligi kuu.
Lakini mwingine ni Anthony Reyes ambaye huyu yeye alikuwa anakipiga, aliwahi kupita vilabu vya Arsenal na Sevilla, alipata ajali 2019 kule ilikuwa ni Spain.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mwingine alikuwa ni Lesley Manyathela, huyu ilikuwa ni kule South Africa, nyota wa zamani wa Orlando Pirates pamoja na Bafana Bafana.
Yeah. Holland.
Lakini mwisho ya timu ya taifa ya South Africa, ambaye mwisho kabisa kuna Laurie Cunningham ambaye huyu yeye alifariki kwa ajali ya gari na aliwahi kupita vilabu vya Real Madrid, Manchester United.
Timu ya taifa hiyo. Yeah.
Alifariki kwenye ajali ya gari mwaka 1989.
Yeah.
Ya alipita vilabu vya Manchester pamoja na Manchester United pamoja na Real Madrid.
Real Madrid.
Hivyo ni vifo vya mchezaji mmoja mmoja. Sasa ukija kwa magroup tunakumbuka kifo cha Manchester United wakitoka kucheza game ya UEFA kule Munich.
Yeah. Na Manchester United. Yeah. Yeah.
Lakini pia wachezaji wa 18 wale wa timu ya taifa ya Zambia April mwezi wa 4 tarehe 27 1993, miongoni mwa ajali mbaya zaidi kwenye historia ya ajali za ambazo ziliwahi kutokea kwenye mpira.
Yeah. 93 ilikuwa. Yeah. Ajali zimetokea kwenye mpira.
The Black Star na Miguel Gamondi mambo yamekamilika. Miguel Gamondi muda wowote kuanzia sasa atatangazwa kuwa kocha mkuu wa Singida Black Star.
Yeah. Wa Singida Black Stars. Kwa taarifa nilizozipata tarehe 22 atatua mwezi huu Julai, ataanza pre-season.
Yeah.
Nadhani Singida Black Stars wamemsajili kwa ajili ya CAF Confederation Cup. Anaweza kuwa ni kocha mwenye experience, anajua ni nini anafanya. Nadhani kabla hajaondoka Yanga walikuwa wameshaanza mazungumzo. Ya, ila kuna baadhi ya vitu havikukaa sawa.
Yeah, of course.
Nadhani sasa naona uongozi wa Singida Black Stars uko serious sana. Nadhani hata nilikuwa namsikia CEO wao mahala alikuwa anasema itakuwa ni ngumu sana kuja kumchukua mchezaji wetu hapa kwa sababu pia na sisi tuna malengo kama walionao wao.
Okay.
Yani hivyo vilabu vikubwa vinavyotajwa kama Soa, kina Kamara wale, na wenyewe wana malengo makubwa kama walionao wao. Kwa hiyo nadhani mpaka wanamchukua Miguel Gamondi wanajua ni nini wanafanya. Yule ni mwalimu mkubwa mwenye profile kubwa, ameshafanya vitu vikubwa Afrika hii, anajua nini anafanya. Nadhani utakuwa ni usajili sahihi kwa Singida. Swala langu ni moja, lisije likatokea kama swala la Patrick Aussems.
Yeah.
Ya ushikaji ukae pembeni, umwache mwalimu afanye kazi, kutana na Yanga, weka full mkoko, watu wacheze mpira uonekane.
Ushikaji ukae pembeni huo. Safi. Na ni kocha ambaye pia yuko very strict, eh? Anapenda vitu vyake vinyooke.
Sana sana. Sana.
Hapendi miusho mingi.
Hapendi kona kona sana.
Na Singida anapoteza makocha wazuri kwa sababu ya kocha kafanyiwa hivi, kapangiwa hivi.
Ya miayusho ya mechi moja. Ya kafanyiwa figisu namna hii. Nadhani Miguel Gamondi kama kweli Singida wako serious na wanataka kufika mahala, Miguel Gamondi ni right person wa kuwafikisha nchi ya ahadi.
Okay.
Ya nadhani atasaidizana kwa taarifa zilizopo, atasaidizana na David Ouma.
Ouma kakubali kushuka chini.
Ya unajua fahari wawili wakikaa zizi moja, sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Nadhani uongozi wa Singida mpaka sasa unafanya kazi nzuri sana kuleta kocha mwenye profile kubwa aina ya Miguel Gamondi, kuweza kumshawishi, kujua mwalimu kama yule anaangalia project yako. Una project ya aina gani? Una malengo ya aina gani? Unataka nini? Mwalimu mkubwa anapokuja kwenye klabu yako, kitu cha kwanza, una project gani? Una malengo ya aina gani? Singida kwa sasa ina malengo ya kuionyesha Afrika kwamba kuna timu Tanzania, sio Simba na Yanga tu. Kuna timu inaitwa Singida Black Stars. Watu wataifuatilia, hii Singida ni wapi? Inafanya nini? Kwa hiyo nadhani uongozi wa Singida inabidi project yao iwe endelevu.
Wana kikosi ambacho Gamondi akija na tafu ambalo tuliliona pale Yanga amelisogeza akafunga full mziki, watu wanakuwa na wasiwasi kukutana na timu kama Yanga. Kikosi wanacho cha kuwa threat.
Ya kikosi wanacho kikosi bora, nadhani kikosi wanacho. Nadhani ni maeneo machache tu ambayo wanahitaji kuboresha ili kufikia sehemu, ila kikosi mpaka sasa wana watu bora, wana quality nzuri kila eneo. Nadhani tu akikaa na Gamondi vizuri akatengeneza structure yake ya timu inavyotaka kucheza. Gamondi ni mtu ambaye anataka timu icheze, yani kila mchezaji aoneshe alichonacho ni nini.
Yeah. Bana, kesho tutakuwa.